Nafasi hii pia kuwashukuruni sana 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 wazazi wa Bugayamba na Semba na hapa Sawa kwa uamuzi wenu wa busara wa kuamua nyinyi watoto wenu wasome. Maana nyinyi kama wazazi wa Bugayamba msingeamua kuanzisha safari ya kupata shule hii, tungekuwa tunaongea mengine. Naomba kwa kweli jipigieni makofi nyinyi wazazi wa Bugayamba, Sawa na Semba na wananchi wote wa kata ya Lwanima. Nasema nyinyi msingeanzisha safari kwa ajili ya watoto wenu hawa, tusingekuwa tunazungumza. Naomba nianze kabisa na hotuba yangu kuwashukuruni na kuwapongezeni wote wazazi, na hasa mbeba maono aliyekuwa mwenyekiti wa mtaa huu pamoja na aliyeendeleza mwenyekiti wetu wa mtaa ambaye alikaimu, lakini na mheshimiwa wetu wa diwani ambaye ni kamati ya maendeleo ya kata, na wananchi wa hii mitaa mitatu hivi maeneo haya matatu kwa wazo lenu la kuanzisha shule. Kusema ukweli, nyinyi ni sawasawa na watu wa mtu anataka kusafiri anakaa barabarani, si ndio jamani? Maana wakati wengine anataka safari anakaa nyumbani, anasubiri gari mfuate nyumbani. Kuna mtu aliyewahi kufuatwa na gari nyumbani? Lakini sio nyinyi wananchi wa Bugayamba. Nyinyi mliona kuna tatizo, watoto wanatembea umbali mrefu kama ambavyo viongozi wenzangu wametangulia kusema, umbali zaidi ya kilomita 5 kufika kule Sawa. Watoto walikuwa hawafiki shuleni, watoto wanakwama, watoto hawapati matokeo mazuri kwa sababu wakifika shuleni wamechoka, wakifika shuleni wanasinzia, wakifika shuleni hata wakati mwingine humo barabarani wanakutana na vikwazo mbalimbali, hata vingine vya kinyume na maadili yetu. Nyinyi kama wazazi kupitia kamati ya maendeleo ya mtaa mkakaa chini, mkaibua mradi, mkatafuta eneo, mkalinunua, mkaanza ujenzi kwa kuchangishana fedha, kwa kujitolea nguvu kazi, mkaweza kukusanya zaidi ya milioni 9, mkaanzisha shule yenu kwa kujenga misingi minne. Hongereni sana sana sana.
Ilikuwa ni umbali mrefu wa hawa watoto kwenda kwenye shule mama ya Sawa. Mheshimiwa diwani alinishawishi nikaja, akanionyesha jitihada zenu za awali. Mlikuwa mmejenga misingi yenu pale, lakini ilikuwa nafikiri ilikuwa misingi minne. Baadaye akaja kupambana na mimi kwenye kamati ya fedha kule, akaniambia nimekuonesha misingi yangu lakini wewe unisikii. Kiukweli Mheshimiwa diwani nikupongeze. Kutokana na jitihada zile ilibidi nimshawishi mkurugenzi atoe fedha kwa ajili ya kuendeleza mradi huu. Lakini Mheshimiwa mkurugenzi alichokifanya, akaandika barua TAMISEMI ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan akaruhusu fedha kiasi kilichotajwa na mwalimu mkuu kuja kukamilisha jitihada za wananchi hapa Bugayamba. Hongereni sana wananchi. Sasa shule tunayo kama mnavyoiona, inapendeza sana. Sasa nilikuwa na mambo mawili kwenu. Jambo la kwanza ni kuitunza hii shule iendelee kung'ara kama ilivyo sasa hivi. Jambo la pili, nilikuwa nawaomba, lengo la shule hii ni kutengeneza kizazi kipya cha watoto ambao watakuja kuwa na manufaa kwenye nchi yetu. Hapa kuna kazi, kuna watu watatu, wadau watatu wa kulifikia hili lengo. Mdau wa kwanza ni wewe mzazi. Mdau wa pili ni mwalimu. Watatu ni mwanafunzi mwenyewe. Kila mtu ana jukumu lake la kulisimamia. Kwa mwanafunzi ni kuhakikisha kila siku anakuja shuleni ili aweze kuyapata yale ambayo yameandaliwa na walimu. Kwa upande wa walimu, mimi kama sehemu ya walimu tupo tayari kuwatengeneza hawa watoto, mradi tu mtuthibitishie kwamba kila siku wanakuja shule. Wazazi tupo.
Katoto kadogo chekechea, katoto kadogo darasa la kwanza, darasa la pili, la tatu mpaka la saba, vidogo vyote hivi hapa.
Kwa jina naitwa Regina Philip Kadima, ni mkazi wa mtaa wa Bugayamba, kata ya Lwanima. Kwangu mimi, kipindi watoto wanaenda Sawa ya Juu, shule ya msingi Sawa ya Juu, walikuwa wanapata changamoto njiani.
Eti wanangu, mkitoka nyumbani mnakula chochote? Watoto wenzangu, mnakula chochote nyumbani wanangu?
Kwanza walikuwa wanapita katikati ya mlima.
Watoto mnakula nyumbani chochote?
Cha pili, walikuwa wanakutana na wanyama kama nyani, tumbili, wengine wanaogopa, wanaanza kukimbia.
Wazazi mpo? Hebu nataka niwaulizeni hasa wale wa umri wangu mimi na wale wadogo zangu ambao wengine nawaona hapa, hata wale walio wanangu.
Na wakikimbia watoto watapata ajali, kuna mwingine atakayeumia. Cha pili, walikuwa wanatishwa na watu wasiojulikana huko kwa sababu kuna mavichaka.
Sisi tumesoma kabla ya kuondoka nyumbani, tena maisha yakiwa magumu.
Wakishatishwa, kuna watoto wengine watakaoumia.
Dada naongea natikisa kichwa, tena maisha magumu kuliko haya.
Wakishatoka hapo kuumia, sisi wazazi tunaingia gharama ya kuwatibu wale watoto.
Cha kusema mimi kama mimi Regina kwamba nashukuru serikali kwa kuweza kuliona hilo kutetea shule katika mtaa huu ambao wanafunzi wanakuja kwa wakati na sio umbali sana.
Maana mimi umri niliokulia ni ile hali ya Tanzania ilikuwa inapitia katika maisha magumu ya vita vya Idi Amin Dada mwaka 1978 na 79. Mimi ndio nilikuwa naanza
Nasema serikali izidi kutuangalia, ambaye yale mapungufu tulionayo waweze kututimizia.
kupata unga, ilikuwa ni nadra kupanga foleni kupata ngano hiyo nani yangu.
Kwa majina naitwa Mpemba Mbebesho, ni mjumbe wa serikali ya mtaa huu wa Bugayamba.
Lakini dunia imekuwa nyingine, kwa sababu taarifa tulizonazo, wanaofanya vitendo vibaya vya kuwafanyia ukatili watoto, vitendo vya kinyume na maadili yetu, hawatoki mbali ya familia.
Kiukweli kwenye hii changamoto ya watoto kutembea umbali mrefu, kwa serikali kutuletea hii shule, kwa kweli tunaipongeza sana serikali.
Unamkuta ni mjomba, unamkuta ni baba mdogo, unamkuta mtoto wa shangazi, unamkuta mama mkubwa, ndio wanaoshiriki kufanya uhalifu katika jamii hii.
Kwa kweli sisi wana Bugayamba tulikuwa na kilio chetu cha muda mrefu. Kwa mfano mimi nakumbuka kipindi changu nimesomea shule ya msingi Sawa. Tulikuwa tukitoka nyumbani mida ya saa 11 bado ni giza, kutembea kwenda shuleni pale Sawa kwa kweli ilikuwa ni changamoto.
Kwa hiyo naomba niwasie tunapoadhimisha mahafali ya vijana wetu, tunapozindua shule yetu hii, mambo ya kutembelea ndugu na kukaa muda mrefu hapana. Kuanzia leo mimi naomba niwaambie wazazi wenzangu, anzaeni utamaduni.
Kwa kweli tunaishukuru serikali awamu hii ya 6 ya mama yetu Mama Samia kwa kutuletea hii shule mpya, tena ni ya kisasa.
Akija mgeni anataka kukaa siku 4, mwambie bwana imetosha, rudi kaendelee na kazi yako.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.